Shangaa jinsi Roho wa Mungu anavyoweza kuchagua kuhudumu.
And for those who are recording, I think you missed a place to record.
Na wale ambao wanaweka rekodi, kuna mahali mlidata
It got to a point that I actually got blackouts
Na wakati nilifika mahali nikaenda blackout katikati,
in the process because I was getting what the Spirit of God was ministering.
kwa sababu nilikuwa nasikia kile Roho wa Mungu alikuwa anahudumu.
And I'm amazed that my message,
Nami nashangaa kwamba ujumbe wangu
God placed it in, I mean, the Spirit of God ministered it in 2 minutes, in 2 to 5 minutes.
Roho wa Mungu aliweza kuihudumu kwa dakika 2 hadi 5.
And I want to thank God for the man of God that God has used to speak in this place.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtumia kunena mahala hapa.
You are a vessel.
Wewe ni chombo.
The things you have spoken are not yours.
Mambo uliyoyanena si yako.
God used you to communicate.
Mungu alikutumia kuwasilisha.
God used you to address.
Mungu amekutumia ili kuongelesha watu.
Because God has seen that the people that are in place are not courageous enough.
Maana Mungu ameona kwamba watu ambao wako hapa hawana ujasiri ya kutosha.
At time God decided to use a donkey to communicate to Balaam the message that he wanted to communicate.
Wakati fulani Mungu alitumia punda ili awasiliane na Balaamu ujumbe ambao alikuwa anataka kuwasilisha.
So God has spoken and has given, in fact, has traversed the message
Basi Mungu amepeana ujumbe na ameweza kuiwasilisha kwa njia nzuri
that God has given me to present in this morning.
ambayo Mungu amenipea asubuhi ya leo niwaletee.
I want to tell you this.
Nataka niwaambie hii.
We actually are a people of God.
Sisi ni watu wa Mungu.
And we are the business of God.
Na sisi ni biashara ya Mungu.
And God is concerned about us.
Na Mungu anatujali.
As it was in the time of the Bible, God was compelled to give his only son to come for us when we were yet sinners, when we were not able to be counted of anything.
Kama ilivyokuwa katika siku za Biblia, Mungu alisukumwa kupeana mwana wake wa pekee ili atujie sisi. Tulikuwa wenye dhambi bado, wakati tusingehesabika kwa kitu,
God gave his son.
Mungu alipeana mwana.
Today, the Spirit of God has volunteered to speak to us
Leo Roho wa Mungu amehiari kutuongelesha
about our changing our ways.
kuhusu kubadilisha mienendo yetu.
Praise the Lord.
Tukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Aha.
I want you to be able to listen to this.
Nataka uweze kusikia hii.
I wish when the Spirit of God had taken the podium to speak, that it was recorded and was able to be transmitted. I wouldn't have spoken. Actually, I would have just come to wrap it up and we pray.
Laiti wakati Roho wa Mungu alichukua nafasi ya kuongea kungekuwa na kurekodiwa, nisingechukua nafasi nyingine tena ya kuja kuhubiri.
Some of us, when it is the time of worship, we mute out.
Wengine wetu kama ni wakati wa ibada tunatoka.
We say we are waiting for somewhere that the preacher will come.
Tunasema tunangojea mahali mhubiri atakuja.
But God can use to speak to us through the praise or through the worship.
Mungu anaweza kutunenea kupitia ibada na sifa.
We are supposed to raise and activate our antennas
Tunastahili kumakinika sana
so that we, when we come before God, we are ready to capture that which God says.
ili tunapokuja mbele za Mungu tuko tayari kushika kile Mungu anasema.
Let me tell you this.
Wacha nikwambie hii.
The Bible says in the book of Isaiah,
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya,
hallelujah, in the book of Isaiah chapter 43, verses 43, verses 18 to 19.
Isaya 43 18, 19.
But I am going to speak of 18 because even the Spirit of God I dwelt on that 18
Nitazungumzia 18 maana hata Roho wa Mungu imekanyaga sana 18,
and then releases.
alafu akawachilia
When we got to 19, the Bible says, hallelujah, I wish you could say amen as we move together.
ulipofika 19. Biblia inasema, haleluya. Laiti ningeusema amina tukiendelea pamoja.
Remember ye not the former things, neither consider the things of the old.
Aha. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani.
We are coming to read verses 19.
Tutakuja kusoma 19.
My message, hallelujah, is about moving from the past.
Ujumbe wangu, haleluya, ni kuhusu kutoka katika kale.
Hallelujah.
Haleluya.
We have to move from the past.
Tunastahili kutoka katika kale.
Hallelujah.
Haleluya.
And you
Roho wa Mungu alikuwa anawaleta katika jangwa,
A place where the children of Israel stayed and navigated for too long.
mahali wana wa Israeli walikaa kwa muda mrefu,
Until God himself came to say, you have been here for too long.
hata Mungu mwenyewe alikuja kusema, umekaa hapa muda mrefu, ni wakati sasa mgeuke
It is about time that you turn so that you can be able to see the way.
ili muweze kuona njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, what do I want to talk about?
Nataka ninene kuhusu nini?
I say I want to talk about, praise the living God, decamping from the old.
Nataka nizungumzie utukufu kwa Bwana, kuhama katika ya kale.
Tunastahili kuhama.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Utukufu kwa Bwana.
God cannot move us.
Mungu hawezi kututoa.
The things that we must do and the things that God will do.
Kuna mambo lazima tuyafanye na kuna mambo Mungu atafanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the living God.
Utukufu kwa Bwana.
God can give us grace, but it is us to use the grace to move to the place where God wants us to go.
Mungu anatupea neema, lakini ni sisi kutumia neema kufika mahala mahali Mungu anataka tufikie.
Praise the living God.
Utukufu kwa Bwana.
When unforgiveness was spoken here,
Wakati kutosamehe ilizungumziwa hapa, unapoomba Mungu atakupatia moyo wa kuelewa kwamba uko umeenda vibaya ama umekosea, lakini kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, Roho wa Yesu,
when you pray, God will give you the heart to understand that you are wrong or you've been wronged. But because you are a child of God, the Spirit of Jesus, that the Spirit of God spoke here, is coming in you through the prayer.
Roho wa Mungu alionena hapa inakuja ndani yako kupitia maombi, alafu wakati ule unaweza kuchukua nafasi na uende usamehe.
And then at that time, you are able to take a step and go and forgive. That is you.
Huyo ni wewe.
The Spirit of God cannot help you.
Roho wa Mungu hawezi kusaidia.
Hallelujah.
Aha, hawezi samehe kwa niaba yako, ni wewe usamehe.
Cannot forgive on your behalf. It's you to forgive. Praise the living God.
Kwa Bwana.
So it is about us to know our role.
Basi ni kuhusu sisi kujua jukumu letu.
God is saying, speaking to the children of Israel through the prophet Isaiah, at the time when they were engulfed with a lot of things, they might have stayed in a stagnation at a point.
Mungu anasema, ananena na wana wa Israeli kupitia nabii Isaya, wakati ule walikuwa wamejaa mambo mengi sana, tunapolikaa katika kukwama mahali, kuna mambo yako yanaenda sawa, lakini Biblia inasema Mungu anakuja, hawaambii Mungu anawatuma, anawaambia unastahili kushughulika na mambo ya kale.
There were things that were not working. But the Bible says God is coming. He's not telling them that I am saving you, but he's telling them you need to deal with your past. Hallelujah. It is us to deal with our past.
Ni sisi tukabili kale yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We can pray for years come, years go, but we need to take a step and say, I am going to make it.
Tunaweza omba miaka nenda rudi, lakini tunastahili kuchukua hatua na tuseme ninaenda kutengeneza, na katika hii Mungu atakuja.
And in that, God will come. But when we pray, and at the same time, we get out of our knees, and hatred is everywhere around us, we are not going anywhere.
Lakini tukiomba na wakati huo tunatoka kwenye magoti na chuki imejaa, hatuendi popote.
The Bible says, when the children of Israel were in the land, were in the wilderness.
Biblia inasema wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani, haleluya,
Hallelujah. The reason they stayed in wilderness for many years, hallelujah, it was because none of them realized that they need to take a step.
sababu ya kukaa jangwani kwa miaka mingi, haleluya, ni kwa sababu hakuna hata mmoja wao aligundua unastahili kupiga hatua.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the spirit of the mentality of the people in the wilderness encamped around the occurrences that are in the wilderness.
Maana roho ama akili ya watu katika jangwa iliwazunguka, mambo yaliyokuwa yanawazunguka kule jangwani.
In the wilderness, there is no possession.
Hakuna umiliki.
Hallelujah.
Aha, huwezi miliki chochote jangwani.
You cannot possess anything in the wilderness. In the wilderness is a place of temporary occupation.
Kule jangwani ni mahala ya kukaa tu kwa muda, ni mahali pa miujiza.
It's a place of miracle. When you eat, it's a miracle.
Ukila muujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
When you preach, it's a miracle.
Ukihubiri ni muujiza, na ndio sababu muujiza iendelee.
And that is the reason miracle is not consistent. You can preach today very well.
Unaweza hubiri leo vizuri, kesho hauko tena, maana ni muujiza.
Tomorrow, you are nowhere because it is a miracle. In the wilderness, there was nothing permanent.
Kule katika jangwa hakukuwa na kitu cha kudumu,
Hallelujah. Manna was not permanent.
maana haikuwa ya kudumu.
There was water and sometimes there was no water.
Kulikuwa na maji na kuna wakati hakukuwa na maji.
And therefore there was constant complaint and murmuring in the wilderness.
Basi kulikuwa na kung'ang'ania na kunung'unika kule jangwani, na ndio sababu wana wa Israeli wasingepata njia yao ya kutoka waende mahali Mungu alikuwa amewakusudia waende.
And that is the reason the children of Israel could not find their way out to the place where God had designed and purpose for them. Can somebody raise up their hand and say amen?
Mtu punga mkono, sema amina.
Praise the living God.
Haleluya.
So today, we must deal with our past.
Basi leo lazima tukabili mambo yetu ya kale.
Our past is in the wilderness.
Ya kale yetu ni katika jangwa, ni katika mahali hapo.
It is in this place. And so our moving from this place will have to
Basi kuenenda kwetu kutoka hapa itaweza kuhusisha,
involving our conscience.
inahusisha dhamira yetu.
We must change our mind and our thinking.
Lazima tubadilishe kufikiria kwetu na kuwaza
How we perceive things and how we deal with them.
vile tunatazama mambo na tunakabiliana nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
We must also involve our spiritual actions.
Lazima pia tuweze kuhusisha tabia ya kiroho, matendo ya kiroho.
Praise the living God.
Haleluya.
How do we deal in our spiritual dealings?
Je, tunakabili vipi na mambo yetu ya kiroho?
How are we connecting?
Tunaunganisha vipi?
Praise the living God.
Haleluya.
And finally, we need to involve our emotional actions.
Na hatimaye tuweke pia hisia zetu.
How do we act when things have come, when we feel we have been offended?
Je, tunaenenda vipi mambo yakija, tunapohisi tumekwazwa?
Hallelujah.
Haleluya.
How do we deal with them?
Tunakabili vipi kule jangwani,
In the wilderness, when there was a shortage, we could tell God, you made a mistake of getting us from the land of Egypt.
wakati kulikuwa na kukosefu, tungeambia Mungu ulifanya makosa ya kutoa pale Misri, kulikuwa na chakula pale.
There were food in that place. Hallelujah.
Haleluya.
There were waters there.
Kulikuwa na maji pale.
So that was the mentality of wilderness, about thinking, attaching yourself with the past.
Basi ilikuwa ni akili ya jangwa kuhusu kufikiria, kujiunganisha na ya kale.
That's when the Spirit of God is speaking and saying that every other time we are referring to what happened yesterday, it is about time you need to disconnect yourself with the yesterday and you prepare yourself to get to the things that God wants us to do.
Maana Roho Mungu anasema, ananena akisema kila wakati tunarejelea kile ilifanyika jana kuhusu wakati unastahili ujikatishe, ujiondoe na kale na ujiandae kuenda katika mambo ambayo Mungu anataka ufanye.
Hallelujah. We are
Sisi ni
connected to the past.
tunaunganika na ya kale,
We are connected to the 2025.
tunajiunganisha na mwaka 2025.
Even though God has moved us to 2026, we are still living in 2024.
Hata kama Mungu ametupeleka katika 26, bado tunaishi katika 24.
That is what made the children of Israel to suffer for 40 years.
Hiyo ndio kile ilifanya wana wa Israeli wateseke miaka 40.
Because yes, God moved them from the land of slavery, but mentally, hallelujah, they were still living in Egypt.
Ndio Mungu aliwatoa kule katika ufungu, lakini akiakili, haleluya, walikuwa bado Misri, hawakuwa wameona sababu ya kuishi.
They had not seen the reason of living. So they had a mentality of living in Egypt than where they are.
Basi walikuwa na akili ya kubaki kule Misri kuliko mahali walikuwa.
So spiritually and emotionally, they were in Egypt, but physically, they were in the place where God had put them to go.
Basi kiroho na kihisia walikuwa kule Misri, lakini kimwili walikuwa mahali Mungu alikuwa amewaweka waende.
I want to tell you, with that kind of mindset, we are going nowhere.
Nataka nikwambie, na akili kama hiyo hatuendi popote.
May God deal with our spiritual life and our conscience, that we be able to understand that where God is taking us is better than where we have been, and then we can disconnect ourselves with the things of yesterday.
Mungu aweke kabili maisha yetu ya kiroho na dhamiri yetu, ili tuweze kuelewa mahali Mungu anatupeleka ni vizuri mahali tumekuwa, alafu tunajitoa tujing'oe na mambo ya kale.
Yesterday, Pastor wronged me.
Jana mchungaji alinikwaza.
Praise the living God.
Aha.
Pastor prayed to God, and God had forgiven him for the unknown sin.
Mchungaji aliombea Mungu na Mungu amemsamehe kwa dhambi asiyojua.
Perhaps Pastor sinned against you without him knowing, and he repented, and God had forgiven him.
Labda mchungaji alikukosea pasipo yeye kujua, akatubu na Mungu akamsamehe, lakini bado unabeba, unashikilia hiyo.
But you still hold on that. I say it's about time we must decide to move forward.
Nasema ni wakati lazima tuamue kwenda mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Aha.
The Spirit of God has spoken.
Roho Mungu amenena, nitoke hapo nje, maana nilisikia na ni Roho wa Mungu akasema piga hatua.
I don't want to get out of that because I listened to it and it was the Spirit of God. And he said, at times you are making step, hallelujah, two steps forward, and we find ourselves back 10 steps.
Haleluya. Hatua ya pili, alafu tunajirudisha, tunarudi nyuma kidogo.
The reason why that is happening, because we are attached to the things of the former.
Sababu ya hiyo tumeshikanishwa na mambo ya kale, tumeshikamanishwa na mambo ya kizee.
We are attached to the things of the old. Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya, utukufu kwa Bwana.
And so they cannot allow us to move forward and get to where we are going.
Basi hawezi turuhusu kusonga mbele tufikie mahali tunaenda.
God loves Hope Worship Victory.
Mungu anapenda kanisa ya Hope.
God loves this church.
Mungu anapenda kanisa hili.
Many of the things that God has accomplished with this church.
Kuna mambo mengi Mungu ametutendea na kanisa hili.
And let me tell you, the enemy is not happy.
Wacha niwaambie, adui hajafurahia, anajua
He knows what God has invested here.
kile Mungu amewekeza hapa, anajua kwamba tukishikana pamoja pamoja tuenende, mambo ambayo itafanyika yataweza kutikisa ufalme wa shetani.
He knows that when we shall hold together to go, the things that will happen will shake the kingdom of the devil. And therefore the devil will not go slumber.
Si adui shetani hawezi kulala kila saa, anataka kutumia mambo ambayo shetani anajua, mambo ya kale.
He will always want to use us. The things that the devil knows are the things of the past. The devil does not know your future.
Shetani hajui usoni ya, anajua yaliyopita, anaweza kukumbusha kila kitu kilichofanyika, hata kupatia watu ambao walikukosea kwa majina na matendo.
He knows what are in the past. He can remind you everything that had happened and give you the people that are offending you by names and by their actions. Every time he can remind you that, because he has the stock of the old.
Kila mara anaweza kukumbusha hiyo, maana kuna ile jamani ya kale.
And what God is telling Isaiah, Isaiah, tell them not to remember or even consider the things of the past, because there's something I'm waiting.
Lakini Mungu anaambia Isaya, Isaya waambie wasikumbuke ama kutafakari mambo ya kale, maana kuna kitu nafungoja amradi watajing'oa katika mambo ya kale, kuna kitu nitafanya.
The moment they will decamp from their past, there's something I want to do. Hallelujah.
Haleluya!
The things God wants to do, but God will not do them when we have refused to leave.
Kuna mambo Mungu anataka afanye, lakini Mungu hatayafanya kama tumekataa kuondoka.
Hallelujah.
Aha.
We must leave.
Lazima tuondoke.
Praise the living God. Hallelujah.
Haleluya.
You know, let me tell you, God is speaking to Moses and telling Moses, Moses, tell the children of Israel that today there's going to be a great salvation.
Wacha niwaambie, Mungu ananena na Musa, naambia Musa, ambia wana wa Israeli kwamba leo kutakuwa na wokovu mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the enemy you are seeing, they might not be a subject again.
Na wale maadui wanawaona hawatawaona tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I, God, gonna do something.
Maana mimi Bwana nitafanya jambo, na Mungu akifanya jambo, haleluya, Mungu hakubeba wana wa Israeli
And when God did something, hallelujah, God did not carry the children of Israel to the other side of the Red Sea.
ng'ambo ya hii bahari ya Shamu,
But it was them to see the way.
lakini ilikuwa ni wao waone njia.
The way was risky because the waters had been walls this side, and the other side there were waters, and they could see a way.
Njia ilikuwa ya hatari, maana maji yalikuwa na mahali pengine pia palikuwa na maji, na wangeona njia.
And some people would even think that the waters would fall on them.
Watu wengine wangedhani maji yangerudi tena,
But then it took their risk, it took their effort, it took their confidence to walk.
lakini walihatarisha, walichukua bidii yao, ni ujasiri wao kutembea.
Hallelujah.
Haleluya, pasipo kujali kwamba bali mabali ya maji yangewaangukia, walitembea.
Not considering that the walls of the water may drop on them. They walked. Hallelujah.
Haleluya, ukiangalia Mungu, Roho wa Mungu kwambia leo ili kuweka macho yetu macho kwa Bwana yule ambaye mwanzilishi na mwisho wa imani yetu.
Looking unto God. Oh, the Spirit of God is telling us today that we need to have our eyes focus unto the Lord, the author and the beginner of our faith. Let us stop banking on ourselves and the things of the past.
Wacha tuwatie yule mambo yetu, mambo ya kale tuyawache.
Hallelujah.
Haleluya.
So they had to walk.
Ilibidi watembee na mambo Mungu hatafanya.
The things that God will not do. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Utukufu kwa Yesu.
God will not
Mungu hatawahi
take you.
hata kutoa.
Ati wewe na kupitisha kama mtoto mbebe.
God will not carry you inside.
Akupitishe.
Akuvushe.
Anakwambia nimetengeneza njia.
Saying, I've made a way.
Sasa fuata hii njia.
Now walk into the way.
God has given us the grace.
Mungu ametupatia neema.
The grace to live the things that have held us.
Neema ya kuishi, ya kuacha mambo ambayo yametushikilia.
We are delaying the process of God.
Tumekawisha mahali ya Mungu.
We will see in verses 19.
Tutaona katika 19
We are delaying the process of God.
tunaweza kukalisha vile mambo ya Mungu kama watu wa hope,
As the people of hope, as we are involving in our physical engagement, and God is waiting to you to pick us and take us to the place and show us the other way.
tunapojihusisha na mambo yetu ya kimwili, Mungu anatungojea kutubeba na kutupeleka mahali, atuonyeshe njia nyingine.
We are stuck at this point.
Tumekwama hapa.
Let me tell you, the kingdom of the devil is very happy because when we cannot make a move, because at that moment, God is also waiting to see us making a move.
Wacha nikwambie, ufalme wa shetani inafurahia sana mahali hatuwezi peleka maana katika kupenda Mungu anangojea kuona tukipiga hatua.
It is about you.
Ni wewe, wewe ndiwe unastahili kuwa agent.
You are supposed to be an agent. Don't point Finger at any other person.
Usiweke mkono ya lawama kwa mtu yote.
It has to begin with you, Diana.
Inaanza na wewe, ni wewe ambaye anaanza safari.
It has to be you who begin the journey. If it is forgiveness, you start it right there.
Kama ni kusamehe, anza na wewe.
If it is reconciliation, you start with yourself.
Kama ni kupatanisha, anza na wewe.
You are an agent of God.
Wewe ni ejenti wa Mungu.
Praise the Lord. Because the devil is a liar.
Maana shetani ni mwongo,
He will always invest in you.
atawekeza ndani yako,
He will make you to be a holier than thou.
atafanya uwe mtakatifu kuliko yeye.
Praise the, no, wewe ni holier than thou. Sio kama Mungu, kama wengine.
Yes, kuliko wewe mwenyewe kama wengine.
Praise the living God.
Aha.
So that when there's a problem, you say, no, it's not me.
Wakati kuna shida, si mimi, ni huyu ni Diana.
It's Diana. Diana also is saying, not me, it's her.
Pia sema si mimi, ni yule mwingine,
Yule mwingine anasema sio mimi, ni yeye.
sio mimi, it's another person.
No one is taking responsibility.
Hakuna mtu ambaye anajukumika.
Praise the living God. Hallelujah. It is about time we take a full responsibility and we say, yes, Lord, we have sinned.
Wakati umewadia tujukumike kabisa, tuseme ndio Bwana, tumekosea.
Hallelujah.
Aha, Bwana nitumie
Lord, use me to be the bridge.
niweze kuwa daraja.
That is what God is waiting to see.
Hiyo ndio Mungu anangojea kuona.
God is waiting to see a people who can be able to stand in the gap.
Mungu anangojea kuona watu ambao wanaweza kusimama kwenye pengo.
Praise the Lord.
Aha.
Not people running and pointing out.
Si watu ambao wanakimbia na kuonyeshana vidole.
Who knows, by just your one effort,
Nani anajua kwamba tu kwa bidii yako tu kidogo
you can help deal with every problem that is there.
unaweza kabiliana kila shida ambayo iko pale.
Praise the Lord.
Haleluya.
Do you know the problem of staying in the wilderness for a long time?
Unajua shida ya kukaa katika jangwa kwa muda mrefu?
In the wilderness, we are not safe.
Katika jangwa hatuko salama.
Praise the Lord.
Aha.
Because in the wilderness, first we cannot erect a home
Hatuwezi jenga pale boma
and put a wall around it.
na tujenge ukuta, maana ni mahali pa kukaa kwa muda.
Because it's a temporary occupation. So we are almost all the time looking out to the people that may come and attack us in the day or in the night.
Kila saa tunaangalia watu ambao wanaweza kuja kutushambulia usiku ama mchana.
So what you are doing, you are living in defense.
Kile unafanya, unaishi katika hali ya kujitetea.
Hallelujah. All the time, even your prayer is a prayer of defense.
Hata maombi yako, maombi ya kujitetea.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you feel you are not safe.
Maana unahisi hauko salama.
But that is about time that we need to move to a place of our occupation, a place where God will be sure that God is taking charge and care of our lives.
Ni wakati umewadia tunastahili kusonga mahali pa kuweza kukaa, pale Mungu tutakuwa na hakika, tutakuwa na hakika kwamba Mungu anatulinda.
Praise the Lord.
Aha.
Hallelujah. You know, you can live in the wilderness the rest of your life in this salvation.
Unaweza ishi kwenye jangwa maisha yako yote katika wokovu, bado unaenda mbinguni,
You still go to heavens. Hallelujah. You still go to heavens, but you are in the wilderness.
bado utaenda mbinguni, lakini uko jangwani.
Hallelujah. In the wilderness, you are eating by faith.
Aha. Jangwani unakula kwa imani,
Hallelujah. It's a miracle.
muujiza.
When you eat, it's a miracle.
Ukikula ni muujiza,
When you sleep and wake up, it's a miracle.
kulala uamke ni muujiza.
Whatever you do is a miracle. And that is how they survived in the wilderness.
Kila ambalo unafanya ni muujiza. Na hivyo ndivyo walivyokaa kule jangwani.
Hallelujah. When there was no water, they could cry, there's no water.
Wakati hapakuwa na maji, wangelia hakuna maji, wanapewa maji.
They are given the waters. And God does not make that water permanent.
Na Mungu afanye ikiwa ya kudumu.
Because when they are given water in Changamwe, then they walk, they come to Voi.
Maana wakipewa maji kule Changamwe, wanakuja Voi
In Voi, the waters that God gave were in Changamwe.
Changamwe.
So in Voi, there are no water.
Basi Voi hakuna maji, wanakuja wanapata maji ambayo iko na ukali, wanalia tena.
They are coming and they find water, but it's bitter. Again, they are crying again. And God is coming.
Mungu anakuja, muujiza anafanywa, wanaipata.
A miracle is happening. And they get it. What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
I am saying that there's a life that we can live, thinking that we are living a better life in Christianity, but we are living in the wilderness.
Nasema hii, kuna maisha naweza ishi tukidhani tunaishi maisha mazuri katika Ukristo, lakini tunaishi katika ujangwa.
We do not want to live.
Hatutaki kutoka.
Wilderness was supposed to be a support system that was supposed to subject us to the place where we are going.
Jangwa ilikuwa inastahili kutushikilia, sistimu ya kutuongoza itupeleke mahali tunastahili kwenda.
Hallelujah.
Haleluya.
We are supposed to live there.
Tunastahili kuishi pale, lakini kwa sababu tumekaa sana, Mungu anakuja kusema sasa hivi nafanya njia.
But because we have stayed longer, God is coming to say, right now, I am making a way. The way must be your exit.
Njia lazima ikuwe ni yako ya kutoka.
Praise Praise the Lord.
Aha.
The way God is making in verses 19 is must be an exit to the place where God wants to take you.
Hiyo njia Mungu anafanya katika 19 mstari wake inafaa kuwa ni njia kutoka katika mahali Mungu anataka kupeleke.
Praise the living God.
Aha.
Hallelujah.
Haleluya.
You can choose to let go.
Unaweza chagua kuacha yaende.
Hallelujah.
Haleluya.
You can choose to let go the former things.
Unaweza chagua kuachilia mambo ya kale.
The things that you must choose to let go.
Kuna mambo lazima uchague kuachilia,
Because the moment you are holding firm on the former things, we are wasting a lot of our energy and focus.
kwa sababu mradi unashikilia mambo ya kale, tunaharibu muda wetu mwingi na pia tunapoteza mtazamo.
Now, we want to see what happened when David
Nataka kuona kile kilifanyika wakati Daudi
had an encounter with Saul.
alikabiliana na Sauli.
Praise the Lord.
Aha.
And that is in 1 Samuel 24.
Katika Samueli wa kwanza 24.
Hallelujah.
Haleluya.
There was a time when David had an encounter with Saul.
Kuna wakati Daudi alikuwa na mkabiliano na Sauli alipokuwa mtoto mdogo
From the time when he was a young person to the time when he was almost ascending to the throne.
mpaka wakati alikuwa anakaribia kiti cha enzi,
And there are a lot of bad things that Saul did to David.
na kuna mambo mabaya mengi ambayo Daudi alifanyiwa na Sauli.
But what happened is, there was a time in this scripture when David got the right time to revenge for the bad things that Saul has ever done to him.
Kile kilifanyika ni gani? Kuna wakati katika mafungu haya, wakati Daudi alipata muda mzuri ya kuweza kulipiza mambo mabaya ambayo Sauli aliwahi mtendea.
This time round, he found him asleep.
Huu wakati alipata amelala usingizi mnono.
That's 24:31. Hallelujah.
Aha.
He found him asleep, and he was armed, but he was actually at a position where he could revenge by terminating the life of Saul.
Alipata Daudi amelala na Sauli alikuwa na silaha, alikuwa katika nafasi nzuri, mahali angeweza kulipiza kisasi kwa kuondoa maisha ya Sauli.
But David, hallelujah, the reason why God is terming David as a man after my heart is because David was not filled with rage.
Lakini Daudi, aha, sababu ya Mungu anakuja kutambua Daudi kwa mtu nimpendezaye naye, kwa sababu Daudi hakujaa ile hasira na ghadhabu.
Hallelujah.
Aha.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember somewhere back when David was ready to go and eliminate Naboth.
Kumbuka mahali pale nyuma wakati Daudi
I mean Nabal.
alikuwa aende pale aweze kuangamiza Nabali.
Hallelujah.
Aha.
And then the wife of Nabal, Abigail, is coming to meet him and talk to him.
Mke wa Nabali Abigaili anakuja kutana naye, akaongea naye, na hakika alibadilisha nia yake.
And he actually changed his mind. The people of God must be ready to change their minds.
Watu wa Mungu wako tayari kubadilisha nia zao.
Hallelujah.
Haleluya.
You must be ready to change your mind.
Lazima uko tayari kubadilisha nia.
Even though you have been attacked, even though you've been injured, you can decide to let go.
Hata kama umeshambuliwa, hata kama umeumizwa, unaweza amua kuachilia yaende.
Hallelujah. Hallelujah. David decided to let go so as to let God.
Daudi aliamua kuachilia ili aachilie Mungu.
The moment you let go of the things that are choking you, God will come in and use you as a great vessel of honor.
Mradi unaachilia Mungu, mambo ambayo yanakuja, Mungu atakuja akutumie kama chombo kikubwa cha heshima.
David, in this verse, David is looking at the man.
Daudi katika mstari huu, Daudi anaangalia mtu alikuwa amelala, akatoa hiyo joho yake,
He was asleep, and he got his sword, and he cut side of his gown.
akakata jozi ya joho yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And he just left.
Akawachana na yeye.
The people that were with him, his fellow soldiers, say, what have you done?
Watu waliokuwa na Daudi, wale wanajeshi, umefanya nini?
Huyu mtu amekuhangaisha.
Someone who has really troubled you, amekuwekea uchungu, mambo yako sawa kwa sababu ya mtu huyu.
The man has caused pain in your life. Things are not right because of this man. The Israelites are suffering because of this man.
Waisraeli wanateseka kwa sababu ya huyu mtu, ungemuua.
You have killed him. Hallelujah. You are looking at people and you think that the reason why the church is not going on.
Unaangalia watu, unaona ni sababu ya kanisa iendi mbele.
But I want to tell you, you are in a better place to take up the mantle and begin to do something that will bring, hallelujah, cohesion.
Nataka nikwambie, wewe uko mahali pazuri kuchukua nafasi na uanze kufanya kitu ambacho kinaleta, haleluya, ushirikiano na unyamavu.
You can decide to be the one that God is going to use.
Unaweza amua kuwa ukuta na Mungu anatumia kama kila mmoja.
If each and every one of us, we say, Lord, I am here, send me.
Bwana, niko hapa, nitume.
Hallelujah.
The things that we not talk about.
Kuna mambo tutazungumzia hapa.
Praise the Lord.
Aha.
But because we are here to blame, we know those who have made things not work.
Lakini kwa sababu tuko hapa kulaumiana, ndio wale ambao wamefanya mambo yasiendelee vizuri.
We are making the Spirit of God to make noise
Nafanya Roho wa Mungu afanye kelele.
because of the things that we are not doing right.
Mambo ambayo tufanyi sawia.
Hallelujah.
Haleluya.
And you whose eyes is open, what have you done?
Na wewe ambao umefunguka macho, umefanya nini?
Yes, you have prayed.
Ndio umeomba.
God has shown you.
Mungu amekuonyesha.
What do you do? The things of action.
Unafanya nini? Kuna mambo ya kutenda kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
The things of action.
Kuna mambo ya kutendea kazi.
When you want to walk, go and speak to somebody and say, I am sorry for all the things I have done, for the pains I've caused you.
Unataka kutembea? Enda uongee na mtu. Sema ni mimi na kwa yale nimekutendea. Kwa yale ambayo nimekukosea.
And you hold hands and pray.
Unashika mkono mnaomba.
Things are going to work.
Mambo yatafutenda vizuri.
But if we preach and no action is taken, we are just like a horn that is being blown.
Lakini ukihubiri na hakuna kutenda kazi. Sisi ni kama tu ile tunda ambayo inapigwa.
Hallelujah.
Ehe.
Praise the living God. God wants us to become from the old.
Mungu anataka tutoke tuhame katika ya kale.
Hallelujah.
Aha.
Let me tell you, the reason the Spirit of God is speaking to us this way is because there are things that God wants to do with us, and God does not see us.
Wacha nikwambie. Sababu ya Roho wa Mungu kunena nasi hivi. Kwa sababu kuna mambo Mungu anataka kufanya na sisi. Na Mungu hatuoni.
Just like the time when Isaiah was so much obsessed with the king, and he left the work that God had given him.
Kama tu wakati ule. Wakati Isaya alikuwa amejaa sana mfalme, akawacha kazi ambayo Mungu alimpatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Aha.
So after the death of the king, God is coming to say, who can I send?
Basi baada ya kifo cha mfalme, Mungu anamjia, anasema atatuma nani?
It means God, and there are some functions that the people of this church are supposed to perform in the kingdom of God.
Namaanisha Mungu katika mahali fulani kuna watu wa hii kanisa wanastahili kufanya katika ufalme wa Mungu, lakini kwa sababu aha
But because, hallelujah, because of us refusal to say the past, God cannot find a way to use us.
tumekataa kusema ya kwamba ya kale, Mungu alipata njia kututumia.
Hallelujah. It's about time we need to move.
Wakati umewadia, tunastahili kusonga mbele.
Praise the Lord.
Aha, wacha iende, achilia.
Let go. Release. Hallelujah.
Aha.
Praise the Lord God.
Amen.
Release the people.
Achilia watu, achilia kujuta, achilia mambo ya kutelekezwa, achilia.
Release the regrets. Release those disappointments. Release them. They have contained you and they made you to stay.
Zimekuweka, zimefanya ukae, ndio umeomba, lakini bado unaomba na uchungu, unaomba na chuki, unaomba na kutelekezwa, unasahau, lakini uko jangwani.
Yes, you are praying, but you are praying with resentment. You are praying with hatred. You are praying with disappointment. You can pray, but you are in the wilderness. Those are the things God wants you to let go.
Hayo ndio mambo Mungu anataka uachilie yaende.
Praise the Lord God. Praise Jesus. We need to find our way out.
Tunastahili kupata njia yetu ya kutoka.
It's been long enough that we've been here.
Ni muda wa kutosha, tumekuwa hapa ya kutosha, wakati umewadia.
It's about time. God cannot allow it.
Mungu hawezi kuiachilia,
Praise the living God. God cannot allow it.
Mungu hawezi kuruhusu.
We need to take responsibility.
Tunastahili kuchukua jukumu, kila mmoja wetu.
Each one of us. It gets to a time that the whole nation, hallelujah, I get the example of Nineveh.
Nafika mahali wakati taifa lote, aha, nipata ile mfano ya Nineve.
When God sent Jonah, it was too much that even when they took a fast,
Wakati Mungu alituma Yona, ilikuwa imejaa sana, mpaka wakachukua mfungo, hata wale wanyama hawakutolewa nje kwa siku 40, walikuwa na tubu.
even their kettles did not go out for the number of days they were repenting. Hallelujah.
Aha.
Church, we need to make a step.
Kanisa tupige hatua.
The Spirit of God has spoken to us.
Roho wa Mungu ametunenea, tupige hatua.
We need to make a step. No more time for blame games.
Hakuna wakati mwingine tena wa kulaumiana.
You are the problem.
Wewe ndio shida, mimi ni shida.
I am the problem. Hallelujah. And God wants us to move forward.
Mungu anataka tuende mbele.
So it is about us to take our responsibility.
Basi ni tuchukue jukumu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that God may begin to move, or else, hallelujah, we will continue in the old, here where we are.
Ili Mungu aanze kutenda, ama sivyo tutaendelea katika ya kale mahali tulipo hapa.
But the Spirit of God is saying, the battle, hallelujah, that this church have been fighting, the Lord has taken it over.
Na Roho wa Mungu anasema vita. Kwa hii kanisa imekuwa ikipigana, Bwana ameichukua.
Hallelujah. I have heard the Spirit of God, and I do not want to change what he says.
Haleluya. Katika Roho wa Mungu kubadilika.
Now that the Lord has gotten into this battle, I do not want to be found as one that is obstructing.
Alisema sasa kwamba Bwana ameingia katika vita hivi, kupatikana kama mmoja ambaye anazuia.
Hallelujah. I want to allow God.
Haleluya. Achilie Mungu.
God
Maana tunasonga mahali Mungu anataka atupeleke katika hatua nyingine, mahali anataka tuende.
Moving to a place where God wants to take us and take us to the place where He wants us to go. When the Spirit of God has said that we've been fighting it physically.
Wakati Roho Mungu amesema kwamba tumekuwa tupigana kimwili,
Hallelujah. But He has seen that now He's picking it up.
lakini ameona sasa anazungumza.
So why can't we allow the Spirit of God?
Mbona tusiruhusu Roho wa Mungu?
Hallelujah. Why don't we allow God to deal with the things that we feel are not right?
Mbona tusiruhusu Mungu aweze kukabidhi mambo ambayo tunahisi kwamba si mazuri?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Tukufu kwa Bwana.
We can move out, go and meet the people that we feel are offending us, that we feel are not doing it right, so that we tell them there is a God.
Tunaweza kutoka tuende tukutane watu wale ambao tunahisi wanatukosea, ambao tunahisi hawafanye vizuri, ili kwamba tuwaambie kunaye Mungu.
Praise the living God.
Haleluya.
Hallelujah. The other one is stop dwelling.
Wacha kudumu.
Hallelujah. Stop dwelling.
Wacha kuisha.
The verse warns us against dwelling or considering the past.
Baba ni kwamba usikae ama uweze kutafakari ya kale.
This means refusing to allow your mind to obsessively revisit the memories of the past.
Ni kuachilia akili yako na acha kwamba inakumbuka mambo ya kale kwa sana.
Hallelujah. When you sit down, you only think of the things that never worked.
Ukikaa chini unafikiria tu mambo ambayo hayakufanya vizuri, unafikiria mambo ambayo hayakwenda vizuri, mambo ambayo mtu alifanya.
You think of the things that did not work right. The things that someone did. So you are dwelling there.
Wewe unabaki pale unaishi, badala ya kukaa hapo kuna mahali pa kuishi.
Instead of dwelling there, there's a place to dwell. That place is wilderness.
Mahali hapo ni katika jangwa, mahali hapo ni jangwa.
That place is wilderness. The best place to dwell in is found in Psalms 91.
Mahali pazuri inapatikana katika Zaburi 91.
Hallelujah.
Aha.
The best place to dwell is found in Psalms 91, where the Bible says, hallelujah, whoever
Mahali pazuri pa kukaa inapatikana katika Zaburi 91, mahali Biblia inasema, aha, yule ambaye
walk and dwell in the presence of the Most High God.
amwendaye yule aliye juu na kukaa chini ya uvuli wake.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the person who shall speak to God.
Huyu ndiye mtu atakayemwambia Bwana, napata nafasi ya kuongea na Mungu, mwambie Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu, wewe Mungu wangu.
You get an opportunity to address God and tell him, God, you are my refuge, my God. Hallelujah. And the Bible says, at that time, Lord God will offer protection against the things that have worried you while in the wilderness.
Haleluya. Biblia inasema wakati ule Mungu Bwana ataachilia ulinzi kinyume na mambo ambayo yamekusumbua ukiwa jangwani.
Don't dwell in the past.
Usiishi katika kale, na kuishi pia katika uwepo wa Mungu.
If you want to dwell, walk into the presence of God. And the Spirit of God has said, we do not waste a lot of time.
Na Roho wa Mungu amesema hatusiweze kupoteza muda, wacha tuende katika uwepo wa Mungu na tuweze kumwalika aweze kushughulika na kutawala.
Let's go in the presence of God and invite Him to take control and take over. Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
There's been a sessions of prayers
Kumekuwa na nafasi ya kuomba katika muda huu
in this month, and more especially last week.
na hata juma lililopita.
I mean, this week we were in prayers.
Hii wiki tulikuwa katika maombi
A whole week from Monday.
kuanzia Jumatatu.
And I thank God that people actually must have participated.
Nashukuru Mungu, watu lazima waliweza kujihusisha
But for the Spirit of God to speak to us in this manner, it means there's something amiss somewhere.
ili Roho Mungu atunenee hivi, inamaanisha kitu kimekosa mahali.
Praise the Lord.
Aha.
Hallelujah. I was here from Monday.
Nilikuwa hapa tangu Jumatatu.
Hallelujah.
Aha.
Praise the Lord.
Hallelujah.
I saw two people who came.
Niona watu wawili ambao walikuja.
Praise the living God.
Ah.
But I don't want to say you are not praying.
Sasa kusema muombi.
But I am saying a time may call when all of us, despite our commitment, we can decide that the people of Nineveh and say, Lord, we are coming.
Lakini nasema wakati pia na wakati sisi sote hata kama tuko na kazi, tunaweza amua kama watu wa Ninawi, sema Bwana, tunakuja kuomba.
Hallelujah.
Hey.
We are coming to you.
Tunakuja kuomba kwako.
Hallelujah.
Aha.
We are taking all the risk because of you.
Tunachukua yale yote hatarisha kwa sababu yako.
We want our church back.
Nataka kanisa yetu irudi.
We want the glory back.
Tunataka utukufu irudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't dwell in the past.
Usiishi katika ya kale.
Praise the living God. It is dangerous to dwell in the past.
Ni hatari kuishi katika ya kale.
The other one is repent
Hiyo nyingine ni tubu.
and receive forgiveness.
Tubu na upokee msamaha.
Praise the living God.
Aha.
Repentance
Kutoba
is about you.
Ni wewe.
God does not repent for us.
Mungu hatutubii.
Repentance is an action.
Toba ni ile
It's a remorse action that we take.
tendo la kujutia.
And we go before God and we say, Lord, forgive us.
Alafu tunaenda mbele za Mungu. Sema, Bwana tusamehe.
I am a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
I know I have not done it right.
Najua sijafanya vizuri hapa.
Things that I've done are not right, oh God.
Mambo ambayo nimefanya hayako sawa.
Forgive me.
Nisamehe.
Praise the living God.
Utukufu kwa Bwana.
And then you be qualified to receive forgiveness.
Kisha baadaye utaweza kuhitimu kupokea msamaha.
Hallelujah.
Aha.
That is with God.
Na Mungu.
We also have men, because many a times we think that when we get forgiveness from God, that that caters even the things that exist between us and our fellow men.
Pia tuko na wanadamu. Maana wakati mwingi nadhani kwamba upande wa msamaha kutoka kwa Mungu, hiyo inashughulikia hata mambo ambayo ni kati yako na wanadamu wenzetu.
You also, as you went repenting to God, go and repent also to men.
Vile ulipoenda kwa Mungu kutubu, enda ukatubu kwa wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Yes.
I have wronged you. I've been thinking things around you.
Nimekukosea, nimedhani mambo mabaya kukuhusu, nimenena mambo machafu, nisamehe, na utapata msamaha.
I have said things that are not right. Forgive me, and you will get the forgiveness. Sijui kama hapo imesikika.
I don't know if you are understanding each other.
Tunaungama kwa Mungu, tunapata msamaha.
We repent to God, we confess to God, then we receive forgiveness.
Let us not assume the things that exist between us and our fellow men, because we also need to relate.
Tusidhani mambo ambayo yako kati yetu na wanadamu, kwa sababu pia tunastahili kuwa na mahusiano.
We have what we call a fellowship, which Paul says, do not neglect fellowship.
Tuko na ile ushirika. Paulo anasema msisahau kukutana pamoja.
Hallelujah.
Aha.
The people in a fellowship has to be a support system for each and every one.
Watu katika ushirika lazima iwe na ile system kusaidia kila mmoja.
They have to be the people that I can confide on.
Lazima wawe ni watu ambao wanaweza kuweka naweza kuambia shida zangu, unaweza ibeba, lakini wakati fulani tuko na ushirika, hali siri zangu sema hapa naipata kama hiyo si ushirika.
I can tell you my secret and you can hold it. But sometimes we have a fellowship where my secret, I said it here, I go meet it in Kawangware. That is not a fellowship. A support system are the people who are praying for you, who are holding the hands when you are weaker.
Ile support system ni watu wale ambao wanakuombea, wanashika mkono wakati uko chini, wanakuwa ni nguvu.
They are becoming the strength. Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Bwana.
Praise the Lord. Do not repent
Tubu
and receive the forgiveness.
na upokee msamaha.
That is one area that is going to help us.
Ni eneo moja ambayo itatusaidia.
Let me tell you, we can talk about repentance here, lakini kati yangu na Diana tunasema hata sisi, mimi na Diana, Diana anasema huko, mimi nasema Mungu tu ndiye anajua kati yangu na yeye.
Wacha nikwambie, tunazungumzia toba hapa between me and mchungaji. Between me and him is God alone. He knows.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Huku tumehubiri toba tukasema watu watubu, lakini on the other end things are not working.
And we preach and people have repented. Lakini upande ule mwingine mambo si sawa.
It's about taking a bold step to walk to Diana and tell Diana, I've been doing this and that.
Ni kuchukua hatua ngumu, kutembea kwa Diana, umwambie nikifanya hivi nisamehe.
Forgive me. Praise the living God.
Yes.
Hallelujah. It is important to repent.
Ni muhimu kutubu.
This is the way to heal.
Hii ndio njia ya kupona.
This is the way to bring together the congregation so that the fellowship may have its life again.
Hii ndio njia ya kuleta pamoja ile ushirika, ili ushirika uwe na nguvu tena na uvuvio.
The fellowship may become a support system again.
Ushirika ikuwe ni system ya kushikilia tena watu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is important.
Ni muhimu.
Praise the Lord. I tell you, we can pray, but when we don't take action, we are done.
Tunaweza omba, lakini tusipochukua hatua sisi ni bure, tumeisha.
Praise the Lord.
Aha.
And that's why the Bible says, faith without action
Sababu Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa.
is dead. Hallelujah.
Aha.
The other one is shift focus
Nyingine ni hebu toa mtazamo wako.
to shift focus to the present.
Toa mtazamo wako katika hali ya sasa.